Naam, mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Mtazamaji, unajua kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuna njama ambayo anapanga na huenda akamtumia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuweza kumzima Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, sasa taarifa ambazo tumefuatilia kwa karibu sana ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameanza kupata umaarufu sana katika eneo la Mlima Kenya na hasa pia katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa huenda Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anapanga njama ya kuweza kumtumia Kalonzo Musyoka kuweza kuhakikisha kwamba anampeleka Rais William Ruto nyumbani ifikiapo mwaka wa 2027. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Kalonzo Musyoka alifanya mkutano na viongozi kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya, na ambapo viongozi hao ni pamoja na yule ambaye ni kinara wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, ambapo Martha Karua ameonekana sasa kumtambulisha Kalonzo Musyoka katika eneo la Mlima Kenya. Na sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Kalonzo Musyoka atakuwa anapigwa support na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, basi huenda akamtoa ama akamng'oa Rais William Ruto mamlakani. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani endapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta atampatia support? Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Ferdinand Waititu alifunguka na kuweka wazi kwamba sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wako nyuma ya Kalonzo Musyoka kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na pia tuliweza kushuhudia yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua mara nyingi amekuwa akisema kwamba wazee wa Mlima Kenya walimshauri amtafute Kalonzo Musyoka ili wafanye mazungumzo. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba ni wakati wa Kalonzo Musyoka kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ifikiapo mwaka wa 2027, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Ikumbuke kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kumsupport ama kumpiga support yule ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini Rais William Ruto aliweza kumshinda Raila Amolo Odinga. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Uhuru akimsaidia Kalonzo Musyoka, Kalonzo atamuondoa Ruto mamlakani ama huenda kikaumana kama Raila Amolo Odinga?